So nikachukua simu nikatafuta Bishop Anyolo, na kabla ya saa 6 hivi nilikuwa nimempata akiwa misa kule Eldoret katika cathedral, na nikauliza kwamba rais ameuliza kanisa Katoliki wakubali tushirikiane katika mazishi ya huyu shujaa wa imani na shujaa wa amani. In a very special way, we want to say thank you very much for the Catholic Church for accepting the offer by His Excellency the President to allow government of Kenya to participate in giving a decent, befitting send-off to this great man of God, ambaye hakufanya kazi ya kanisa peke yake, alifanya kazi hata ya uongozi kutusaidia kama serikali. And that is why we really wanted to be part of this appreciation and celebration of the lives and times of Bishop Korir. Mimi nilimjua Bishop Korir wakati alipatiwa nafasi ya kuwa askofu katika jimbo letu la Eldoret, lakini nilimjua zaidi wakati nilichaguliwa kama mjumbe, na nilifanya kazi na yeye kwa miaka 15 kama mjumbe wa Eldoret North katika kaunti hii. Na huyu askofu, nikisimama hapa nasema bila ya taswishi ya kwamba askofu alikuwa baba wetu wa imani, alikuwa mshauri kwetu sisi ambao ni viongozi, lakini zaidi alikuwa mpatanishi wa wananchi wa taifa letu la Kenya. Kulingana na mambo yale yamesemwa hapa ya Mathayo 5:9 kwamba heri wapatanishi. And as the Bible says truly that blessed are the peacemakers, I am confident that Bishop Korir is truly blessed. He is blessed because he was a peacemaker. Na mara alipozungumza vile gavana wetu amesema hapa, when Bishop exposed his stand on issues, political correctness, political convenience was not part of his script. He said what he believed in, in a language and in a manner that he was unapologetic about his position. And we all came to appreciate that when Bishop speaks, he means what he says. And he says exactly what he means. And he taught us many things, especially those of us who come from the North Rift. And when we stand here as leaders, we have a loss in not having Bishop Korir in our midst. Bishop Korir taught us maisha ya Askofu Korir, mafunzo ya Bishop Korir ilitufundisha umoja, ilitufundisha amani, and he lived it. I say without fear of any contradiction that the life Bishop Korir lived, he taught us to refuse, to resist, and to reject division, hate, ethnicity, and violence. And he was firm. And that is why We celebrate his life today as a champion of peace, not just in our diocese, but in the rest of the dioceses around us and in our country. Na kwa sababu askofu alitufundisha na akatuongoza, hasa sisi watu wa North Rift, alituongoza kuapa ya kwamba hakutakuwa tena na nafasi ingine. Wakenya wataharibu mali, watamwaga damu kwa sababu ya mashindano ya siasa. We said it in 2007, and we are committed to ensuring that never again, as Bishop led us in vowing, never again will blood be shed, property destroyed on account of politics or political contest. That is where we stand. Even as we stand today in our country, the teachings of Bishop Korir are fresh in our minds. And we will commit and recommit ourselves that our great country, Kenya, we will not go that path again. It is said that intelligent people learn from the mistakes of others. Fools learn from their own mistakes, but idiots repeat the mistakes they commit. And sisi ni nchi ambayo tumeona yale yanaweza kufanyika kwa siasa ya chuki na mgawanyiko na ukabila na vita. Hatuwezi kutembea barabara hiyo tena, hatuwezi, kwa sababu vile nimesema, inasemekana watu werevu wanajifundisha kutoka makosa ya watu wajinga, na watu wajinga wanajifundisha kutoka makosa yao wenyewe, lakini wapumbavu ndio wanarudia makosa ile wamefanya. We will not go that road again. And I want to say here today, as we send off this great champion of peace, to you, Mr. President, as our leader, that we will stand with you firm as you work on building the bridges of friendship, brotherhood, and unity in our country that you started in 2013. And God, in his own way, has blessed the works of your hand, that today we are seeing greater unity in our country, even as we see threats coming from other areas. But na kuhakikisha, Mheshimiwa Rais, sisi watu wa North Rift hii ambao tumewahi kutembea barabara hiyo, ya kwamba tutasimama kidete na wewe wakati unaunganisha jamii, dini na sehemu zote za Kenya tuweze kuishi kama ndugu na dada wa taifa moja. We will be there. Count on us because we want a united, a peaceful, a stable, and a prosperous country. And it's only possible if all of us are working together. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo, niliona ni vizuri niseme. Na mwisho, Niseme ya kwamba askofu pia tulimjua kama familia. My wife and children know Bishop very well because 2 years ago Bishop wrote a prayer and came home. And there is one teaching Bishop taught us as a family, and that is the Lord's Prayer. My own Bishop Silas Yego may wonder where I was in Sunday school when the Lord's Prayer was being taught until Bishop Korir came and taught me. But he taught me the Lord's Prayer in a different way. Alinieleza mambo yakiwa magumu sana, hii sala ya Bwana useme mara 7. Hatukuwa tumeambiwa inaweza kusema mara 7. Sasa katika familia yangu, mara tukikutana as a family tunasema the Lord's Prayer 7 times because Bishop Korir taught us and it's special. Nataka nichukue nafasi hii kwa heshima sasa nimkaribishe kiongozi wetu ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, aweze kuja kusema rambirambi zake na kukamilisha sehemu hii. Mheshimiwa Rais.